Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na Lady Na. Lady Na bwana, hapa naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Lady Na bwana kuwa amekuja na kuposti ni interview kutoka kwenye media moja inaitwa Life is Spiritual, na kuna mdada alikuwa anafanya naye mahojiano na akawa anazungumzia kuhusiana na Marine Kingdom. Anadai kwamba kuna wanawake wengi tu mastaa ambao wamepata mali zao kwa kuua watu. Akadai kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya hao wanawake. Huyu mwanamke anadai kwamba mimi Zari namjua fika. Tumetokea wote kijiji kimoja Jinja, unaona bwana, Uganda huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua fika, na anadai huyu mwanamke kwamba Zari the Boss Lady alimuua mwanaume wake ambaye ni Ivan Zedon ili aweze kurithi mali. Sasa Lady Na baada ya kuona hiyo interview amekuja na kuiposti na kusema kwamba mwaka huu tutaona mengi sana. Huyu akaja akasema kwamba I thought you said she doesn't have money. Leo tena imekuwa kwamba alimuua mzazi mwenzake ili arithi mali. Mali zipi sasa ambazo unazimaanisha wakati ulisema kwamba hana pesa? Naona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kama rais na wewe ungemuua Alawi ili akuachie hata urithi wa boxer. Yeye akaja akasema da, nimecheka kifala. Kwa sababu kwamba anashangaa na ngoja nini? Kwa nini na yeye asimuue Alawi ili apate urithi? Yakaja akasema kwamba nampenda sana Zari nyie wenyewe, kwamba nyie nampenda sana Zari nyie mwenyewe kajinyamazia zake, lakini mende wanahangaika. Anasema kama mimi ningejamaza tu. Anasema mwisho wa siku anayeonekana zuzu ni wewe Zari mama, wacha nikupende tu. Yakaja akasema we love Zari, no time for unnecessary roaches and church mice. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe ni mwanamke mpumbavu sana ambaye nimekutana na wewe Instagram. Anasema kwamba hebu kwanza tafuta maisha, achana na Zari the Boss Lady. Pesa kama zilikuwa za bwana wake, shida iko wapi? Wewe pia pata mwanaume ako na pesa akuoe umuue. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna cha Marine Kingdom, we naye wacha mawazo ya kijinga kama huyo Erika. Kwanza kabisa uso wake unaonesha kabisa kwamba mwenyewe hayuko sawa kiakili. Yakaja akasema da, huyu dada anaongea kwa roho mbaya jamani. Binadamu siku zote unapoongea kitu lazima ujiulize mwenyewe, vipi ingelikuwaje kwangu kama kuna mtu angelikuwa ananiongelea hivi? Yakaja akasema she is looking for fame. Yakaja akasema bado tu unahangaika na maisha ya mwanamke mwenzio, badala ya kukaa chini ukatafuta namna ya kuboresha upromota wako fake. Mbona mkome Zari Boss Lady? Anasema hata kama ana fake maisha unafikiri hata bure kwamba umkome Zari Boss Lady hata kama ana fake maisha humfikii hata bure. Fake na wewe kama ni rahisi. Yakaja akasema kwamba you are indeed struggling, get well soon, there is nothing ambacho Zari amekifanya kwa mwanaume wake kumuoa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari mwenyewe anavyokudharau sasa, mbwa wewe, hakuna kitu inauma kama kuwa ignored. Anasema kwamba kaona akijibu tahira kama wewe hataeleweka. Anasema kwamba ila mama una roho chungu kama sura yako. Yakaja akasema poor Lady na Zari ameua roho na nafsi yako. Anasema hiyo ndio fake life na bado hujamaliza kuona her success. Yakaja akasema exactly, hataweza pata usingizi ise, inauma mbaya. Yakaja akasema jealous jealous, move on, achana na Zari the Boss Lady, she is next level, whatever she does is blessed. Anasema you will never be her, labda ufe uumbwe tena. Wacha kumwongelea Zari bwana, hata kama tupo kwa peji yako, this is too much now. Kumwongelea mtu ambaye hana haja na wewe, leave her alone. Inaonekana hata ukiachwa wewe bado unakuwa ni king'ang'anizi. Mtu gani wewe unamfuatilia mpaka Zari, unamfuatilia Zari mpaka leo kama sio ulimbukeni? Fyu, anasema aibu.
Yakaja akasema kwamba asante. Yakaja akasema kwamba hivi kwa nini unajitukanisha hivyo? Nadhani Zari Boss Lady hata anaona Zari kama katukanwa alitukanwa, kama kutukanwa alitukanwa sana na timu Wema, so cool haisaidii. Anasema kwamba kuna siku utakuja na moja tu utakaa chini, kwamba kuna siku atakuja na moja tu utakaa chini. Huyu akaja akasema kama aliweza kuhimili matusi yale ya timu Wema ndo ashindwe huyu tena, yale alikuwa yanamuhusisha Tiffah, walimvaa kila siku kudai DNA. Anasema kwamba anakusema sio mtoto wa Mondi, ni wa Katunzi. Anasema muache, siku yake inakuja. Yakaja akasema kwamba primitive woman just like you Lady Na, chuki na wivu utakuwa. Yakaja akasema roho mbaya tu, even speaking fluent English is a problem. Yakaja akasema kwamba but she is hard working, that is why she was able to pick up the business and make it stand. Keep it up Zari. Yakaja akasema kwamba I feel sorry for Kubwa Jinga, you are nothing. Zari Boss Lady amekushinda kila kitu. Zari she is smart. Anasema kwamba oh, lakini wewe kelele tu, go and find money. Wewe mwenyewe utakufa na wivu, pole sana. Keep talking Zari Boss Lady amekushinda kwa kila kitu. Mwingine pia akaja akasema promoter feki, Zari kakupiga na kitu kizito kichwani, utahangaika sana, hata ufanye nini umfikii Zari kwa lolote kwa chochote. Kwa sababu kwamba kweli sisi wanawake hatupendani, na huyo anayesema sijui eti utajiri wake ni kutoka kwa mwanaume ndio punguani wa kwanza. Kwa sababu kwamba wewe pia sumemuua mume wako, mbona hujatajirika? Unalea vizee ndo ulishe watoto ndio uje umtukane Zari Boss Lady. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.